Utajifunza roho mbaya.
Yes, mtazamaji, leo kwenye uzinduzi wa branch nyingine ya duka la WOLPER maeneo ya hapa Sinza, moja ya watu ambao wamepata mwaliko au wamefika kwenye uzinduzi huu ni pamoja na hawa ambao mimi niko nao na tunapiga nao story. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Cutie.
Cute. Yeah, hatari. WOLPER ni mshikaji wako ni nani? Yaani mpaka ukafika hapa, uhusiano wako na WOLPER umekaje?
Ni sister yangu na pia tunaheshimiana na tupo pia tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje alichokifanya hichi? Tunajua na yeye WOLPER stylish yake amefungua Tandale, Tandika kule, sasa hivi tena kaileta na hapa.
Of course anajitahidi kwa kiasi chake. Mwenyezi Mungu
Sio sana.
Yeah, Mwenyezi Mungu anamsaidia pia.
Okay.
Yeah.
La kumwambia
Nampenda sana, Mwenyezi Mungu amsimamie, lakini pia ajitahidi. Yeah.
ukiambiwa mshauri utamshauri nini kwenye hili?
Muombe Mwenyezi Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu, afanye kazi, basi atafanikiwa zaidi.
Asante Cute.
Asante.
Kuna mwingine huyu hapa pembeni, tupige naye story. Mambo mzima?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mzima. Esther.
Esther, na WOLPER mna uhusiano gani?
WOLPER mimi dada yangu.
Okay.
Yeah.
Hichi alichokifanya leo?
Kwa kweli it is fantastic. Yeah.
Okay, cha kumwambia sasa.
Ambapo ameanza aende zaidi, yani asiishie tu hapa, yani aende zaidi, afocus zaidi, kwa sababu namjua ni mtu ambaye ana ndoto kubwa sana. Kwa hiyo unajua akitoka hapa akafanya kitu kingine ambacho ni zaidi ya hapa, I'm sure atafika pale ambapo anataka.
Okay.
Yeah.
Na ukiambiwa mshauri?
Kikubwa tu awe na focus na kitu ambacho anakifanya. Yeah, only focus. Wanasema follow one cause until success, yani fuatisha kitu hicho kimoja mpaka utakapofanikiwa. Yeah.
Asante sana.
So I wish her all the best. Thank you.
Thank you.
Okay.
Dadangu hapa, habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Shu Saluni aka BFF,
BFF. Wewe na WOLPER uhusiano wenu ukoje?
best friend forever.
Ndio maana hiyo ukaitwa BFF.
Yes, ndio maana nikaitwa BFF.
Alichokifanya hichi unamwambiaje?
Anafanya vingi sasa mpaka nachanganyikiwaga.
Kwenye hili la kufungua duka la vitenge, maana tulimzoea kwenye vitambaa tambaa, maparashuti fulani, alafu ilikuwa
Na mimi ndo nilimshauri mpaka kaenda huko vitambaa vitambaa pia. Yaani mpaka nakosaga cha kuongea kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anafanya hata mimi najisikia kuendelea kupambana kama mwanamke kwa sababu yani anapambana, afu naweza nikasema pia kwamba anapambana peke yake. Umeelewa eh? Kidogo alichokuwa nacho ana uwezo kukifanya kikawa kikubwa. Yes. Alafu anapenda kufanya vitu ambavyo yani kitu ambacho naweza nikasema niendelee kumpenda kwamba hadharau kitu, yani hana tabia ya kudharau kitu. Yani kitu hata kama ni kidogo kwake kinaweza kuwa kikubwa. Ana uwezo wa kuuza hata bagia. Yes. Kwa hiki kikubwa alichokifanya, mimi napenda tu kumwombea kwa Mungu aendelee zaidi na zaidi.
mara nyingi changamoto inakuwaga biashara sio nzuri, watu wanafunga, watu wanahamisha, watu wanafanya. Wewe zikitokea changamoto kama hizo utamwambia nini?
Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia sijawahi kuzipa nafasi hizo changamoto. Kwa hata naye pia naweza nikamwambia tu asikate tamaa. Unaweza ukaanguka ndio, lakini unanyanyuka, unafuta vumbi, unatembea. Kwa hata naye pia nitamwambia BFF, usichoke, nyanyuka, futa vumbi, songa mbele.
Asante sana BFF.
Asante na wewe.
BFF wangu jamani. Kuna mwamba hapa, mambo mzima.
Yukoje? Kama
Huyu nimemwona muda mrefu alikuwa anatafuta sana picha na WOLPER. Wewe ni shabiki yake.
yeah.
Eh?
Yeah.
Unamkubali. Wewe unaitwa nani?
Freddy.
Unaishi wapi?
Naishi Bagamoyo.
Bagamoyo.
Opa dada yangu, rafiki yangu, nampenda sana.
Kwa umetoka Bagamoyo kwa ajili ya WOLPER?
Yeah.
Kweli?
Yeah, kwa ajili ya Opa.
Na ndio maana nataka picha naye.
Yeah, nataka picha nini?
Eh bana, itabidi akimaliza pale hebu uje upate naye picha.
Yeah, sana.
Na hichi alichokifanya?
Nakipenda sana. Kitu kikubwa sana. Yeah, najitahidi sana, napambana.
Mwanamke anayepambana, anayefanya vitu vizuri.
Mwamba katoka Bagamoyo huyu. Umeona eh? Kaja kwa ajili ya WOLPER na hapa ni picha tu kwamba anahitaji, akipata picha na WOLPER roho yake itaridhika.
Yeah.
Bana, safi sana, umetisha sana.
Haina noma.
Poa poa. This is AYO TV kutokea hapa Sinza. Tuko tumezindua branch nyingine ya WOLPER na anajiita muuza vitenge wa Kishua. Mr. Dambwe Dambwe, salute.